Mtazamaji wa Father Media, leo hii tupo jijini Dar es Salaam kuja kukutana na bibi yetu anayefahamika kwa jina la Lucy mwenye matatizo ya moyo na ngozi. Karibu tuungane naye. Kumbuka kwamba Waswahili wanasema kabla hujafa hujaumbika. Hii ni Father Media na langu jina ni Sabitina Ali. Bibi, shikamoo.
Marahaba,
Mtazamaji anayekutazama kwa kupitia chaneli yetu hii kwa sasa anatamani kujua majina yako na anatamani kujua historia fupi ya maisha yako.
mimi naitwa Lucy Mwangalaba.
Lucy Mwangalaba. Ungeweza kutuletea historia fupi ya maisha yako?
Maisha yangu sasa, nieleze maisha yangu, nieleze.
Yaani elezea historia fupi ya maisha yako kutoka ulipoanza kuwa binti mpaka hapa ulipofikia. Historia fupi kidogo ya maisha yako ili mtazamaji anayekutazama kwa sasa kupitia chaneli yetu aweze kuelewa kidogo kuhusiana na historia fupi ya maisha yako.
Sawa mama, maisha yangu mimi ni mzaliwa Mbeya, nikaja hapa Dar es Salaam mwaka 92, nikawa nafanya kazi kuna shirika moja lilikuwa linaitwa TTCO, nikafanya mpaka lilipotaifishwa mwaka 90 na kitu, ndio nikaendelea na maisha haya ya matatizo. Baada ya kupata matatizo ya moyo, na huu ni ugonjwa ambao niliambiwa sio ugonjwa, hii ngozi inakuja katika urithi, lakini bado niko Muhimbili kwa ajili ya matatizo ya moyo na vidonda vya tumbo ndio vinavyonitatiza, na mikono inakufa ganzi.
Kwa hiyo una matatizo ya moyo, mikono kufa ganzi, lakini pia vidonda vya tumbo, lakini pia umeambiwa kuwa kuhusiana na ugonjwa wa ngozi, huo sio ugonjwa bali ni ugonjwa wa kurithi.
Ndio.
Unataka kumaanisha kwamba katika familia yenu wote mna hali kama hii ama ni wewe tu peke yako?
Waliniambia unaweza ukawa zamani, nikasema kulikuwa hakuna mtu mwenye matatizo kama haya. Wakasema labda zamani uweze ukajua, kwa hiyo kama we na mwanao ndio vimeanza, basi ndio hiyo vimerithi.
Kwa na mtoto wako pia naye ana matatizo kama ya ngozi kama hayo.
Ndio.
Na vipi kuhusiana na katika familia yako, aidha baba, mama, naye ama ndugu yoyote alikuwa na hali kama ambayo unayo wewe?
Hakuna, nimeanza mimi kutambua hilo.
Ndio naanza kutambua hilo. Na vipi kuhusiana na wazazi wako, hawajakuambia kwamba zamani alikuwepo mtu fulani fulani kwa ana hali kama ya kwako?
Hapana, walijitahidi sana kunipeleka kwenye hospitali za ukoma, wakasema labda ni ukoma, lakini tulishindwa. Ndio nilipokuja hapa Dar es Salaam ndio walichukua miezi 3 wakaotesha, wakasema sio ugonjwa.
Na vipi kuhusiana na ugonjwa wa moyo, ulikuanza mwaka gani ama ulikuanza wakati gani?
Ugonjwa wa moyo umenianza mwaka 64. Sio 64, 90.
Mwaka 94. Hapo bado ulikuwa binti.
Nilikuwa bado
Na vipi kuhusiana na matibabu, ulipata matibabu ama ni?
ndio naendelea mpaka sasa hivi kutibiwa Jakaya Kikwete. Niko Jakaya Kikwete kwenye moyo, jengo la Jakaya Kikwete hospitalini pale ndio natibiwa huko.
Na vipi kuhusiana na matibabu, kuna mtu anayekusimamia ama ni wewe mwenyewe unajitibu ama kuna mtu ambaye ni mfadhili wa pembeni ambaye anakusaidia katika matibabu yako ili uweze kuwa katika hali iliyokuwa sawa?
Kwa kweli wapo, lakini kwa wastani najitegemea na watu wapo wanaonisaidia kidogo.
Vipi kuhusiana na upande wa mumeo, ana msaada gani kwako?
Sina sema alifariki,
Mumeo alifariki, hapa ulipo uko peke yako? Unaishi peke yako na watoto wako? Mpaka sasa na watoto wangapi?
wamebakia wawili, walikuwa watatu, mmoja alifariki.
Na watoto wote na hali kama uliokuwa nayo sasa hivi ama kuna wengine hawana hiyo hali?
Wapo mkubwa aliyewakaribisha.
Sawa sawa. Na vipi kuhusiana na ugonjwa, umesema kuwa una ugonjwa wa mishipa ya mikono. Vipi kuhusiana na swala hilo pia ulienda hospitali kupata matibabu zaidi ama ushauri?
Niko Muhimbili pamoja na vidonda vya tumbo.
Na vidonda vya tumbo vilianza mwaka gani?
Vidonda vya tumbo nafikiri na miaka 4 sasa hivi.
Miaka 4. Na hujapata matibabu yote ama kuna matibabu ambayo unaendelea nayo kwa sasa?
Kuna matibabu naendelea nayo.
Okay. Na vipi kuhusiana na ndugu ama jamaa, marafiki washawahi kukupa ushirikiano wowote katika kukutibu?
Wanatoa, wanatoa,
Wanatoa chochote lakini sana sana unajisaidia mwenyewe. Na vipi kuhusiana na hapa mahali hapo unapoishi? Hapa ni kwako ama ni nyumba ya kupanga?
Napanga
Ni nyumba ya kupanga. Na kwa mwezi unalipa shilingi ngapi?
40,000.
40,000. 40,000 kwa mwezi. Na ni shughuli gani ambayo unajishughulisha nayo ili kuweza kukidhi mahitaji ya familia yako kama hivyo unavyosema, kulipia kodi, kwenda hospitali? Maana hali sasa hivi kidogo kama tunavyokuona hapa, ungependa utuambie ni biashara gani ambayo unaifanya ili kuweza kukidhi mahitaji yako muhimu?
Kwa wastani nauza vimboga mboga kidogo, ndio biashara ambayo natembeza mboga
Unauza mboga mboga. Hamna biashara nyingine yoyote ambayo unafanya ama ni hiyo tu kuuza mboga mboga?
mboga tu mama,
Mboga tu. Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa mboga inakupatia kipato cha kulipa kodi na kula ama
kula tu kidogo.
ni kula tu kidogo?
Kodi nasaidiwaga mara nyingine, wananisaidia, ila tatizo moja tu, walituandikisha ile startup, mnaita startup sasa, lakini mimi hawakunihudumia, hawakutoa mpaka leo.
TASAF.
Miaka mingapi mimi sipati, ambayo nilistahili nipate, lakini hawanipi. Kwa mfano jile hata sielewi nielezeje. Sasa hawanihudumii.
Na baada ya kuona kuwa TASAF hawakusaidii chochote kile, ulichukua hatua gani ili kwenda kupata?
Sasa watu wenyewe ofisi zao hazijulikani, mama, nitawakuta wapi?
Na vipi kuhusiana na mwenyekiti wa mtaa? Mwenyekiti wa mtaa wako yeye alichukulia vipi swala hili?
Itabidi niende tena, maana anajua kwamba sipati mimi. Naona kaliona kama ni jambo la kawaida, hata simuelewi.
Pole sana. Na kitu gani ambacho ungependa kuiomba serikali ama kuomba ushauri ili, yani ni kitu gani ambacho ungependa kuomba serikali kusaidie?
Serikali nisaidie katika mahitaji yangu.
Ndio hicho tu ambacho unataka kuomba katika serikali.
Ningeomba hata kama ingewezekana ninunuliwe kibanda.
Kwa ukishanunuliwa banda unaweza kumudu mambo yako mengine yote. Pole sana mtazamaji wa Father Media, kwa kusema kweli inasikitisha sana. Bibi huyu anaugua, anaumwa kama alivyotueleza hapo awali ya kwamba ana matatizo ya moyo, mikono, lakini pia kwenye upande wa ngozi. Hivyo basi wewe kama binadamu na umeguswa na janga la bibi huyu, unaweza kumsaidia kupitia namba zetu tulizoziweka hapo chini. Ulikuwa nami Sabitina Ali na hii ni Father Media.